Ni time ya 255 255.
Mwaka 2013 kupitia msimu wa Fiesta kulikuwa na kipengele cha Freestyle MC Shujaa, shindano ambalo lilikutanisha vichwa vya rap artist kibao kutoka ndani ya Bongo Tanzania, na mshindi wa kwanza alikuwa anaitwa Spizo na mshindi wa pili alikuwa anaitwa Bandana, na machizi wote hawa wanaishi pande za 254 pande za Nairobi, Kenya, wanafanya music kama Kawis, na hivi karibuni mmoja wao yani Spizo yupo zake Bongo Tanzania, amekuja kupromote audio na kichupa chake cha ngoma yake mpya inaitwa Nipe Namba.
Nairobi, maisha ya muziki, unajua sasa kutoka Bongo kwenda Nairobi, kitu ya kwanza kabisa ni kucommunicate na watu, like kuongea juu wao wako na Kiswahili yao ama wako na language yao ambao wanaongea, na Bongo kuna language yetu. So kitu ya kwanza ambacho tulifika kule ni kujifunza kucommunicate na watu wa huko. Hiyo ndio kitu kwanza. But maisha ya muziki ya Nairobi yako kinda same na Dar es Salaam ama yako kinda same na Tanzania, lakini different kwa kidogo sana, kwa sababu watu wa Nairobi hawasikizi kila music. Unajua Bongo kuna watu wanasikiza taarabu, watu wanasikiza hip hop, kuna watu wanasikiza bongo flavor, kuna watu wanasikiza singeli, unajua. Lakini kule Nairobi Kenya muziki wao ni kapuka, hizo muziki za danceable. So sisi tuenda kule tuko mara hapa tunafanya hip hop, inabidi tu change, tu tunafanya muziki ambazo wao wanataka na wao wanapenda, na tupate kupenya na kuingia kabisa kwenye industry. Unajua ngoma Nipe Namba sasa hii Kenya ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri. Alafu mimi pia ni moja kati ya watu ambao nafuatilia sana muziki wa Bongo sababu napenda muziki wa Bongo na mimi nilizaliwa huku, na kuna upcoming artist kama Koyo na Gaza. Hao ni wasanii ambao wanafanya poa na napenda sana video zao, napenda venye wanaji-express kwa video, na pia ni vijana wenzangu ambao I'm very sure tuko age mate. So nafikiri Nipe Namba nitafanya remix na Koyo pamoja na Gaza. Nafikiri itakuwa poa sana.
255.
Christian Bella, King of the Best Melodies, mzee baba designer na mizinga 17 kwake, kwa sababu mchizi amefanikiwa kupiga kolabo na msanii mkubwa Africa legend kutoka Democratic Republic of Congo. Namzungumzia kiongozi wa bendi ya Wenge Maison Mere, Noel Ngiama Makanda aka Werrason, ambaye hivi karibuni alidrop Bongo Tanzania kwa ajili ya kupiga show na vitu kama hivyo. So hatuwezi kupiga story na Werrason kwa sababu Kifaransa kije kuja Bongo kwa pipa au kwa meli au kwa treni. Huyu hapa Christian Bella anafunguka mchongo mzima ulivyokuwa. Yani mambo yalikuwa ni hivi, mambo yalikuwa ni fire.
Huyo song mimi nimeanza kuongea naye zamani kidogo, lakini kupitia simu. Kwa kupitia simu, kuna siku itakuwa tabidi, kuna mtu aliunganisha tuongee naye kwenye simu, umeona. Kwa hiyo kuna sehemu walikaa wanaangaliaga muziki wangu, kwa hiyo walikuwa wanaangalia kwenye channel, kuna channel ambazo zinapiga muziki wa Kifaransa, kuna trust ambayo inapiga muziki wa upande wa Kifaransa. Kwa hiyo nyimbo zangu zinakuwa zinapigwa huko pia, umeona, zinaingia kwenye ma top 10. Kwa hiyo kuna siku walikaa wakanipigia simu, ndio tukaanza kuongea kwa mbali bila kuanza kukutana toka nimekuwa star huko Bongo, umeona. Sasa ana stori zangu yani. Kwa alivyofika hapa stori zangu alikuwa nazo tayari, kama tushai kuongea naye, tuliongea siku ile ilikuwa ananiambia kama itabidi tufanye, yeye aliniambia mimi nitakusupport, tutafanya kazi pamoja, umeona. Ndio maana alivyofika hapa akanikuta mimi bado na power. Kwanza alishangaa, alifurahi kwanza, akanikuta mimi bado, anaona kabisa power bado inaendelea na nazidi kufanya, yani kufightia yani game yangu. Nilivyokutana tu akaniambia sasa, nilivyoenda nikaenda kumwangalia hoteli alivyofika. Yani nilivyofika tu pale pale tukaanza kuongelea hiyo issue. Yani ikawa hivi, tukakumbushana kwamba tuliongeaga hivi na hivi, itabidi tuifanye. Ndio tukafanikiwa kwenda kufanya. Ngoma inaitwa Moyo, nimefanya kwa Bidadi. Plan ya kuachia nyimbo aliniambia mimi kwamba angependa tuende kuanzia Kongo, tuanze kuizindua Kongo. Nimejitahidi sana aimbe Kiswahili. Akaimba Kiswahili na Kilingala kidogo.
Hey, I can't describe vile nahisi.
255.
Na chapter 255 naifunga na Helen George Majeshi, hilo ndo jina la kwenye passport la Bishosti mwenye voko zake konki kwenye mziki wa Bongo Flava au mziki wa kizazi kipya. Namzungumzia Ruby, ni mkali anapoimba kwenye ngoma zake na hata kopi anafanya vizuri sana na hata za wasanii wenzake. Ameshafanya kazi nyingi sana kujipostia akiziimba kwenye mitandao ya kijamii za gospel, Bongo Flava na hata ngoma za mbele. Leo 255 imebananisha Ruby mpaka akafunguka ni ngoma gani ya msanii wa Bongo Flava anayoipenda na anatamani hiyo ngoma ingekuwa ya kwake.
Oh, taniwaua. Yeah. Yeah, kwa sababu nyimbo za Jux karibia zote kumbuka zinawashika kwanza wanawake, alafu pia ni uimbaji wake ni wa R&B. R&B anaweza akaimba mwanamke au mwanaume. Mziki uko kwenye damu yangu kinchana hivi. Kwa hiyo nafikiri ule uliniingia zaidi wa taratibu. R&B ndio mziki ambao mimi nilikuwa nafanya tangu kwenye gospel. Nilikuwa naimba gospel ya R&B. Nishai kutamani kuandikiwa na mtu ambaye alishai kumwandikia Jux. Anaitwa Kaiser. Anaitwa Kaiser. Kaiser alishiriki kwenye, kama sikosei, sisikii labda kama sikosei, lakini pia labda kwenye ile Nitasubiri, na amemtaja Jux pia Kaiser mwishoni.
255.